Ndio.
Mimi ni mwenyekiti wa serikali za mtaa na kikundi changu kwenye kaya maskini nimewahamasisha wanaweka akiba kila wanapopata zile hela.
Ndio.
Sasa nilikuwa na waza mradi gani wa uanzishe kutumia hizo hela za TASAF ili waweze kunufaika. Sasa ninaposikia hii elimu, naona hii elimu hii itaweza kuwanufaisha, wakaanzisha hiyo programu ya kufuga sungura. Naona inatafuta nafasi ndogo, alafu tena labda elimu yao itawasaidia. Sasa nilikuwa nalia sijui hapa Mbeya kama wanawakala, ili niweze kufanya utafiti nikahamasisha wananchi hapa wakazi wangu ambao wako kwenye TASAF kwenye mtaa wangu.
Haya, mama wewe hii ni mara pili nadhani unapiga simu kutoka Mbeya, ukijitambulisha kama mwenyekiti na kweli.
Hayo tu. Mimi napiga sana, huwa sipati, lakini nimebahatika mara mbili. Natafuta maendeleo ya wakazi wa mtaa wangu kwa manufaa yao, maanake wamekuwa mwenyekiti wa mbunifu kuweza kujenga uchumi wa wananchi wako.
Hem, tajia namba yako ya simu.
Maana
Unaweza kutaja namba yako ya simu kama hutajali?
0755 20 57 20.
Aha. Ndio. Ndio. 20. Haya, basi vema, hayo majibu, hayo maswali uliouliza majibu yake tunaona, nitakuomba mkurugenzi umpigie simu kwa sababu kama yeye mama wa serikali za mitaa maanake ana uchungu na wananchi wapiga waliomchagua kumweka kwenye madaraka, ni vema
Ndio. Sawa.
Asante,
ukawashukuru kwa vitendo, maanake ukapatia uchumi, maanake utaenda kubaki kwenye nafasi mpaka useme basi.
asante sana,
Haya, nikushukuru sana kwa kupiga simu.
asante.
Haya, viongozi wa serikali za mitaa, huu ni wasaa wenu wa kuchukua nafasi hii. Ndugu yangu Mchunga Rashid, Mchunga anasema atasema na mimi nataka kufuga, mbona huko Kilwa hawaji? Haya, umewakusanya watu wako mzee Mchunga Rashid hapo na umeandalia mradi gani kuhakikisha kwamba wanajipatia kipato? Utapiga simu tuambie, na baada hapo utaweza kupata huduma kwa ajili ya watu wako wanaokuchagua, waliokuchagua. Kwa line ya simu, hello?
Habari ya asubuhi.
Mimi si jambo kabisa, Saidi kutoka Kitunda. Karibu.
Asante. Mimi kwanza niongee na huyo si ndo mkurugenzi, si ndo nani, nimshukuru sana kwa maneno mazuri.
Ndio. Ndio.
Maneno ya utangulizi na maneno na kuelimisha jamii.
Ndio.
Lakini mimi yangu mimi ni shukrani, na shukrani inakuja kwako wewe na kituo kizima cha Channel 10. Mara kwa mara ulikuwa ukiwaita sana hao watu mpaka siku nikasema jamani, Albert wamekuonga hela hao watu. Ana kila wakati wako hapo, kila wakati wako hapo. Wewe ndio namba moja uliyetoa elimu mpaka watu wakafahamu hicho kitu. Kwa hiyo katika mafanikio yao kituo cha Channel 10 kimo pamoja na wewe mwenyewe umo. Mafanikio namba moja ni wewe. Kwa hiyo na wao wanatakiwa wakutizame. La kwanza hilo.
Saidi, Saidi, tumeambiwa tuache siasa na Mheshimiwa Rais.
La pili, mimi nimshukuru sana na
Tumeambiwa tuache siasa, tufanye kazi, tutengeneze pesa. Na sasa tunaitikia wito wa Mheshimiwa Rais kwamba tuache siasa, tufanye kazi.
hicho ndio kitu ambacho kinahitajika, na ndio maana nikasema la pili, nataka kumshukuru sana kwa utendaji wake mzuri, kwa mazungumzo yake mazuri, kwa kumtanguliza rais. Rais hana kipingamizi kwa mambo aliyoyafanya nchi hii. Mimi sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kumpinga, na anayempinga mimi siwezi kutukana, lakini anayempinga niseme sijui anaelekea upande gani, mimi sijui, lakini mambo yake ni mazuri, uwezo wake ni mzuri, tunamshukuru kupata rais kama huyo. Na huyo bosi hapo, mimi namshukuru kwa utendaji wake mzuri, kwa jinsi anavyoelimisha wananchi, anavyopeleka huduma kwa wananchi, anavyozungumza kwa wananchi kuhusu elimu ya ujasiriamali.
Asante.
Asante sana.
Haya, asante, asante, asante. Asante sana Saidi kutoka Kitunda kwa na hizo sifa zote ulizozimwaga hapa kwenye kituo cha Channel 10, tunafurahia sana. Haya, piga simu tafadhali mpenzi mtazamaji unaofuatia kipindi hivi sasa. Piga simu tuzungumze. Hatuzungumzi siasa hapa, tunazungumza ni kutafuta fedha. Fedha ndio kila kitu. Unaposema kwamba fedha hazipatikani au fedha hazipo, sio kweli. Fedha zipo kama utafanya kazi. Utumie neno moja hapo kwa mkono wa nini sijui.
Fanya kazi kwa mkono wa bidii atafanikiwa.
Atafanikiwa. Sasa jipime kiasi gani unaweka bidii katika hili na mambo mengine yote ambayo yanaweza kupata kipato cha kila siku, ndio tunachokizungumza asubuhi ya leo hapa. Hatufanyi siasa, tunajibu kupeana taarifa ili wananchi wengi. Hebu tumjibu mama aliyopiga simu kutoka Mbeya wakati tusubiri simu zingine.
Ya, kwanza kabisa namshukuru sana Mama Mwakabungu wa Mbeya ambaye ni mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa pale Mbeya Kwa kweli mama huyu ni mfano wa viongozi ambao ni bora, kwa sababu maana ya kiongozi ni kuonyesha njia.
Ndio. Ndiyo.
Sasa huyu mama anaonyesha njia ya kuwakwamua watu kiuchumi, na nimwahidi tu mama Mwakabungu kwamba mimi mwenyewe binafsi nitamtembelea na nitawasiliana na yeye ili awaandae hao watu tuende tukawafundishe na waanze ufugaji mara moja. Na kwa eneo la Mbeya tunao hawa ni wakala wetu ambaye ni NP and FM Holding Limited wa Iringa. Yeye pia ni wakala wetu wa kule Mbeya na ataweza kumtembelea na wataweza kuanza huo ufugaji mara moja. Ndio. Na pia kuna ndugu yangu huyu Saidi wa Kitunda. Kwa kweli ndugu Saidi, nakushukuru sana kwa kunitia moyo na kuwatia moyo wa Tanzania wengine, na kama ulivyorejea kusema tuwapongeze na shukurani nyingi ziende kwa Channel 10. Na hata mimi mwanzoni kabisa mwa kipindi hichi nilianza kuwapongeza kwa sababu wamekuwa ni sehemu ya chachu ya mafanikio kwa taifa, kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa nikifuatilia vipindi mbalimbali ambavyo vinafanyika hapa Channel 10 na vingi vinawainua watu, kwa sababu wanakuja maprofesa hapa wanatusaidia, wanakuja madaktari wanatusaidia, yani watu wa nyanja mbalimbali. Kwa hivyo hilo nitoe pongezi sana kwa uongozi mzima wa Channel 10 pamoja na ndugu Albert Kilala kwa kazi njema ambayo mnaifanya. Ninajua watu wengi hawajui kwamba nyuma ya kamera kuna watu wanakaa ambao ndio wanahakikisha haya masuala yanaenda. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kweli, wanafanya kazi nzuri, na ukija hapa alfajiri unawakuta wao wako kazini. Kwa hivyo niwatie tu moyo kwamba kama vile ambavyo nimesema awali kwamba afanyaye kazi kwa mkono wa bidii atafanikiwa, mafanikio atakwao yanakuja.
Haya, mpenzi mtazamaji, piga simu katika nambari 022 211 6348 tuzungumze pamoja asubuhi ya leo hapa. Kwa wale ambao bahati mbaya namba hizi kuwepo hapa kwenye runinga, naomba kutajia namba hii, piga katika nambari 022 211 6348 tuzungumze pamoja asubuhi ya leo, ama piga katika 0712 66 45 08. Piga simu katika namba hiyo tuzungumze hivi sasa. Inawezekana unahitaji huduma hiyo, unataka elimu ya kutosha, inawezekana ulishafuatilia sana lakini hujapata mtu anayo mtu sahihi. Fanya hivi, piga simu sasa. Namba hizo zitaja zitatumika sasa kwa ajili ya kupata taarifa juu ya ufugaji huu wa sungura. Haya, simu kweli watu kwa hana hii namba bila shaka kwenye line ya simu. Hello? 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 Weka simu yako vizuri tafadhali tuzungumze pamoja. Hello? Wewe hauko tayari, wewe hauko vizuri. Kwenye line ya simu. Hello? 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 Haya, piga simu tena, naona simu kwenye line ya simu. Hello? Hello?
Hello.
Karibu, habari yako?
Salama, habari za kazi?
Salama kabisa. Nani mwenzangu, uko wapi? Karibu kwenye mada.
Mimi Mwalimu Salim Sinda, mwalimu mstaafu, niko Nzega.
Haya, Mwalimu Sinda kutoka Nzega, karibu.
Naangalia hiki kipindi cha Baragumu hapa kuhusu ufugaji wa sungura.
Kweli, karibu.
Ndio sasa mimi nilikuwa na mawazo siku za nyuma.
Ndio.
Sasa nilikuwa nashindwa ni kwamba wapi nianzie.
Ndio.
Sasa kwa sababu nimekiona hiki kipindi kweli nimefarijika sana.
Ndio.
Sasa na mimi nilikuwa na wazo la ufugaji wa sungura.
Ndio. Haya, ungependa nini kufahamu sasa asubuhi baada ya kuchukua maamuzi hayo?
Nilikuwa nataka nielewe ni wapi taweza kupata labda hizi mbegu za sungura.
Haya.
Asante sana.
Haya, utajibiwa. Asante sana, endelea kufuatilia. Watakujibu sasa, atakujibu sasa hivi.
Haya, asante sana.
Haya, piga simu tafadhali tuzungumze pamoja. Piga simu katika nambari zilizokutajia hapo tuzungumze pamoja. Kuna line ya simu. Hello? Hello? Nakusikia, lakini weka simu yako mdomoni basi tafadhali. Umeweka mbali sana na wewe. Ninakusikia, weka simu yako mdomoni tafadhali. Simu yako iko chini sana. Hello? Hello?
Hello.
Karibu, habari?
Hello.
Nani mwenzetu, uko wapi? Karibu kwenye mada.
Karibu, habari? Nani mwenzetu uko wapi? Karibu kwenye mada. Karibu, habari?
Punguza sauti ya runinga. Punguza sauti ya runinga nisikize kwenye simu yako.
Haya. Punguza sauti runinga. Naitwa Mohamed Mlanzi, niko Mbagala Salamba hapa.
Haya, Mohamed kutoka Mbagala, karibu.
Asante. Mimi
Mohamed, wakati mwingine ukipiga simu hakikisha sauti ya runinga iko chini na simu yako ina fedha ya kutosha ama ni bando sijui ya kutosha, ili tuweze kuzungumza pamoja. Bado nasubiri simu yako imejirekebisha, alafu baadaye upige simu tena tuzungumze pamoja. Kwa line ya simu, hello.
Halo.
Karibu, habari yako? Nani mwenzetu, uko wapi?
Mimi naitwa Mohamed Barangesi, niko Arusha.
Mohamed toka Arusha, karibu.
Nilikuwa nasikiliza kipindi cha swala la ufugaji wa sungura.
Ndio huko Channel 10 hapa Baragumu Live. Karibu.
Sasa nimefurahi sana kusikia matangazo hayo. Naomba niulize kwamba wanasema tarehe 12 kuna mazungumzo yatakayofanyika Amana Arusha.
Ndio.
Halo.
Ndio.
Tunakusikia?
Je, kutakuwa na kiingilio au tunahitajika watu hata kama hujafuga lakini unataka kwenda kufuga? Nilikuwa naomba utaratibu huo.
Haya, asante, unajibiwa, asante, baki hapo.
Ya kwanza tu ni mjibu ndugu yangu Mohamed wa Arusha ni kwamba kongamano hilo litafanyika pale Mana Hoteli. Mana Hoteli ipo barabara hii ya kwenda Nairobi, eneo la Silent Inn Sakina, karibu na ile supermarket kubwa ya Sakina Supermarket, na tutafanyia pale katika hoteli Mana. Ni jengo jeupe liko barabarani hapa kituo cha Silent Inn. Kwa hivyo kutakuwa na ada ambayo ni ya kutuwezesha tuweze kulipa gharama za ukumbi na kadhalika, ambayo ni shilingi 15,000 tu. Tambua kwamba tutafundisha kwa ufasaha namna ya kumfuga sungura pamoja na namna ya kutumia mazao yake. Kwa hivyo utapata vitu vingi ambavyo vinahusiana na ufugaji huo. Na nitoe wito tu kwa wale wengine ambao inawezekana kabisa kwa sasa hivi bado hujajiandaa kuanza kufuga, lakini ni vizuri kuwa na hiyo elimu. Unajua elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa hivyo njoo ujifunze. Ukijifunza utaweza kupata hizo faida. Kwa nini ninasema hivi? Watu wengi sana huwa ni wagumu sana kutumia kipato chao kujielimisha. Umeona? Lakini nataka nikuambie ndugu yangu Mohamed na wengine wanaosikiliza, mimi mwenyewe binafsi nilitumia zaidi ya shilingi milioni 3 kujifunza ufugaji wa sungura, nikauelewa kindakindaki.
Ndio.
Kwa hivyo ninataka nikuambie wewe unayenisikiliza, karibu ujifunze, na nina uhakika utatoka ukiwa umebadilika kabisa kimtazamo na kifikra.
Ndio.
Ndio.
Kuna swali jingine?
Swali la pili, nilifurahi sana baada ya kusikia kwamba soko linapatikana, mnatoa sungura ambayo ni mbegu na mafunzo pamoja na madawa. Nilifurahi sana hilo jambo ambalo la furaha sana.
Asante sana. Ya, pia kuna daktari.
Haya, shukuru. Ngoja nikuache kwenye line ya simu. Hello, asante.
Pia kuna daktari kabisa ambaye anahudumia kanda hiyo ya kaskazini, ambaye anahudumia Arusha na Moshi. Maona, na Shinyanga yuko daktari anahudumia watu wa Shinyanga na Kahama. Mwanza yuko daktari. Maona nini, Dar es Salaam hapa wapo madaktari. Dodoma, Iringa, kote tunakotoa huduma wapo madaktari wa kuwahudumia hao. Na pia mradi huu unasimamiwa na inspectors, yani wakaguzi ambao wanapita kwa mfugaji kumwelimisha na kumrekebisha pale anapofanya makosa. Usione kwamba wanavuna ukadhani wanavuna tu kwa sababu ni rahisi kuvuna. Hapana. Ni kama vile ulimsikia mama Mapande amesema zipo changamoto. Zile changamoto sasa lazima tuziondoe ili tuendee mafanikio. Kwa sababu sisi tunaamini kwamba pasipo changamoto watu huwa hawapigi hatua. Umeona? Kwa mfano, kwa sababu ya swala zima la taifa letu kuwa na rushwa iliyokithiri, unaona nini wanasema ufisadi uliokithiri, kama asingetokea Mheshimiwa Magufuli, umeona ufisadi ungetumaliza, lakini sasa hivi tuna uhakika unaisha. Umeona? Kwa hivyo na sisi tunashughulika hivyo hivyo. Kwa hiyo tunapambana na changamoto, na ndio maana tumeweka inspectors na tumeweka madaktari.
Umeona, mabanda ambayo sungura wanafugiwa ni mabanda maalum ambayo yanakata magonjwa ambayo yangeweza kuathiri ubora wa nyama ya sungura, ngozi ya sungura na upatikanaji wa kinyesi. Haya mabanda ni maalum. Ndio maana unaona mmoja wa wafugaji hapo amesema kwamba yeye analima mabustani, naona analima mboga mboga, analima matunda. Na niseme tu kwa wale watakuja katika kongamano litakalofanyika Arusha na litakalofanyika Moshi, umeona ni kwamba wote hao watafaidi. Tulikuwa na kongamano juzi Shinyanga, tulikuwa na kongamano Dodoma, tulikuwa na kongamano Iringa. Umeona, na watu wote waliofika hakuna hata mmoja anayejutia kufika. Kwa hivyo niwahimize tu, kwa sababu kuna byproduct ambazo hizo tu zinatosha kuweka hela ya kutosha mfukoni. Sasa njoo tukuonyeshe namna gani unaweza kukokotoa fedha hiyo, kwa sababu huyu mnyama ukimtumia vizuri ni hazina.
Haya, tumpokee hii simu hapa kwa mtazamaji huyu hapa kwenye laini ya simu. Hello? Oh, kapotea huyu. Piga simu tafadhali kwenye laini ya simu. Hello?